Gloria Milimu, KTN.
Huku wahudumu wa afya chini ya mpango wa afya kwa wote UHC wakiendelea na mgomo wao. Waziri wa Afya Aden Duale amekiri kuwepo kwa wafanyikazi hewa katika mfumo huu ambao ulioanzishwa miaka 5 iliyopita. Akizungumza na wanahabari baada ya kuzuru hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hapa Nairobi, Duale amesema kwamba uchunguzi wa kubaini idadi ya fedha zilizotumika kuwalipa wafanyikazi hewa tangu walipoajiriwa unaendelea. Winfrey Owino anaarifu zaidi.
Ni zaidi ya miezi mitatu tangu wahudumu wa afya walioajiriwa chini ya mpango wa afya kwa wote UHC waanze kufanya migomo wakidai ajira za kudumu na pensheni miongoni mwa matakwa mengine.
We do not support the fact that the government is claiming that they are ghost workers, because if they are ghost workers, it is the government which knows who are these health workers who are ghosts.
Sasa waziri wa afya Aden Duale amekiri kwamba serikali imekuwa ikipoteza fedha za kiwango kisichojulikana kwa kuwalipa wafanyikazi hewa waliopata ajira mwaka 2020 wakati wa janga la korona.
We'll visit every county and we shall do a head count. These UHC staff were recruited long time ago, 5 years ago. Some have left, some are working for the counties. The numbers the county governments are giving and the numbers we found in Afya House are not tallying.
Huku akisisitiza msimamo wa Wizara ya Afya kubadilisha wafanyikazi hao kwenda kuhudumu katika kaunti mbalimbali, Waziri Duale amesema kuna uchunguzi wa kubaini ni pesa ngapi walilipwa, ni wafanyikazi hewa wangapi wamekuwa wakipata mshahara na kwa muda gani.
The men and women who are at Afya House then will pay for that money. We will not pay. And before we transit to permanent and pensionable, we want to know, do we have 5,000 UHC staff or do we have 8,000?
Haya yamejiri siku moja tu baada ya mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, kukiri kwamba Wizara ya Afya imekuwa ikilipa mishahara kwa wafanyikazi 3,000 ambao hawajulikani walipo. Wafanyikazi wa UHC waliajiriwa na serikali kuu, ila sasa Duale anasema watahamishiwa kaunti mbalimbali. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua